Fursa ya serikali inazitengeneza. Tuna mifuko kadhaa ambayo inatengeneza fursa. Kwa mfano, halmashauri katika 4% ya pato lake wanapewa vijana. Kwa sasa sisi tunachoweza kukizungumza kwa hapo sasa ni yale full councils, baraza la madiwani kila eneo wahakikishe kwamba zile 4% za wanawake, 4% za vijana na 2% za walemavu zinakwenda kwa vijana na kuhakikisha kwamba zinakuwa na matokeo na kuhakikisha kwamba yale mambo yanakwendaje, kwa sababu fedha ni nyingi lakini haziendi. Kwa sisi tunachohakikishia, tumeahidi katika kipindi hiki kwamba tutaendelea kusimamia na kuhakikishia 4% za vijana zinakwenda. Kwa vijana watapata hiyo mikopo na wataweza kujiwezesha kiuchumi. Na sio uchumi tu wa mmoja mmoja, wanaweza wakajiunda katika makundi, lakini bado kuna marekebisho ambayo yatakwenda, kunaweza kukaja kuwa na mikopo baadaye ya mtu mmoja mmoja, ili kila mmoja mmoja aweze kuibuka katika uchumi wake. Kwa hiyo ninachoweza kuhakikishia, Chama cha Mapinduzi kimejipanga, na ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tunaamini kwamba 4% itaenda kuonekana na itakuwa na matokeo kwa vijana walio wengi.
Uchaguzi umekwisha 2020. Sio nafasi ya sisi viongozi kuwaacha vijana wenzetu. Sio nafasi ya kuwaacha. Viongozi wetu wa juu wakituacha wa katikati, wa katikati tawaacha wa chini, wa chini wataacha wa chini kabisa. Lazima tuendelee kushikamana, kuinuana, kushirikiana, kupeana connection. Vijana hawa kwa sababu wananimudu, waliniita wakaniambia uchaguzi umekwisha, mwenyekiti lazima uhangaike utushikishe mahala fulani. Kwa tuna wajibu kama viongozi wa wilaya, kama viongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba vijana hawa hawapotei bila kupewa connection. Chama kina nafasi nyingi, serikali ina nafasi nyingi. Wako watu wana elimu zao, wako watu wana nafasi zao, lakini watu wana uwezo wao ambao unawatosheleza kupewa fursa nyingi zinazojitokeza. Jamani, si mlisema niseme? Na ndio maana tulitaka mbunge awe hapa asikie yote kwamba safari yake imechagizwa na umoja wa vijana. Mama Kibiki, Mungu atakuweka juu. Bariki, barikiwe sana. Umesema ukweli mtupu, ukweli mtupu. Tunaye meya, tunaye mbunge, mna kazi kubwa sana kwa vijana. Katibu mkuu, naiga kauli yako leo kusema siku moja, nafuatilia hotuba zako na irudia kwa namna nyingine. Mbunge na meya msipotushughulikia leo, tutawashughulikia 2025. Na sisi tumejipanga kwa lolote. Liwalo liwalo. Mna kazi kubwa Ibrahim, kazi kweli kweli. Katibu mkuu, vijana hawa ndio tunaotaraji kuendelea kuwa viongozi katika jimbo letu la Iringa mjini. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hawa ndio walioleta ushindi, tuna hakika sasa upinzani utakuwa historia katika jimbo letu la Iringa mjini, na itarudi tena kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi hapa kwetu Iringa mjini. Wajumbe wangu wa baraza wako 36, yani mwenyekiti na katibu, wote wameniambia watagombea nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM ya wilaya. Nikawaambia mambo ni moto, wote gombee, kwa sababu wana sifa na wanataka kutunza heshima hii ambayo mimi na wao tunajivunia. Tumefanyaje? Tumeileta. Tunakuahidi popote utakapokuwa, miaka inayozidi kwenda, tunza ahadi hii. Sisi hatutarejesha upinzani tena jimbo hili.